Naitwa Mr. Gervas Sylvanus Bidogo, mwenyekiti ya halmashauri walei parokia ya Liwale. Ni parokia ambayo iko katika jimbo Katoliki la Lindi, lakini ikiwa ni pembezoni kabisa mwa mkoa huu wa Lindi. Tunayo furaha kubwa sana kwa Radio Maria, matarajio ya Radio Maria kuja kusimikwa katika parokia yetu ya Liwale. Kwa sisi ambao tumekuwa tukifuatilia vipindi vya Radio Maria kupitia bando, tunaona kwamba ni redio muhimu sana kwa ujenzi wa imani ya kila mwanadamu. Ni redio ambayo ina vipindi vingi vya msingi ambayo tumekuwa tukifuatilia. Tuna vipindi vya ujumbe wa Biblia, tuna historia ya kanisa, tuna vipindi vya sheria, vipindi vya kijamii, vipindi vya walei ambavyo vinaendelea kutuimarisha sisi kama Wakristo wa Katoliki. Kwa kuletwa kwake redio hii kwa parokia yetu au wilaya yetu ya Liwale ni msaada mkubwa sana, kwa sababu wachache wetu sana ndio ambao tumekuwa tukinufaika na hii redio kupitia simu zetu kwa kutumia bando. Kwa kuletwa maana tulikuwa tunakufungulia tu na kupata tu ule wepesi wa ujumbe. Tunaamini tukirejea kile kitabu cha Warumi ile sura ya 10 tunaambiwa imani inaanza kwa kusikia. Lakini kule nyuma mstari wa 15 tunaambiwa wahubiri, mtu ataaminije kama hakusikia? Na watu watasikia, lazima mhubiri apelekwe. Swali inakuja, je, mhubiri atapelekwaje kama hakupelekwa na watu ambao wanawezesha? Kwa misingi hiyo sasa, maana yake sasa huyu mhubiri au injili itaenda kuenea kwa wepesi na kwa haraka sana kwa kupitia redio. Kwa hiyo sisi kama Wanaliwale tunayo furaha sana sana tu kupokea na tuna hamu sana ya kupokea hii redio. Naendelea kuwaomba wote wenye moyo wa kuchangia, wote ambao wanatambua umuhimu wa neno la Mwenyezi Mungu kuweza kuenea ulimwenguni kote, tunaomba sana sana tu muweze kuifikiria sana na muweze kufikiria namna ambavyo Wanaliwale watafikiwa na huduma hii ya kuinjilishwa kwa kupitia Radio Maria. Ni msaada mkubwa, na niwaambie tu wenzangu mnaonisikiliza na mnaonitazama kwamba wilaya nzima ya Liwale tuna parokia moja tu, na ni eneo ambalo lina watu zaidi ya 100,000. Utaona kwamba afu Wakatoliki tuko kama 1400 tu. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa watu kufika, na tuko maeneo ambayo yametawanyika sana. Kwa hiyo kwa watu kupata ujumbe kupitia Radio Maria, maana yake wanaenda kurahisishiwa kupata au kuinjilishwa kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo kama mwanaliwale na kiongozi, nirudie tena kuwaomba wadau mbalimbali popote pale mlipo, mnapoichangia Radio Maria hamjapoteza, bali mmeshiriki utume wa kulieneza neno la Mwenyezi Mungu kwa kila kiumbe na duniani kote. Kwa hiyo tusisite na tuone fahari sana na tusitoe kwa ubahili, bali tutoe tukiamini kwamba tunamtolea Mwenyezi Mungu na tunatoa katika kusaidia kazi ya Mwenyezi Mungu kuweza kuenea. Tunapokuwa mabahili katika kuchangia Radio Maria, maana yake tunakwamisha huduma ya uinjilishaji isiwafikie watu mbalimbali. Kwa hiyo naendelea tena kutoa wito kwa kila mmoja popote pale alipo, kwa kutumia namba yetu ile ya mchango ya 100 200, basi tuweze kushiriki. Liwale tunawaomba sana wadau mbalimbali popote pale mlipo. Tunayo hamu, watu wetu wana hamu kupata huu ujumbe, kuona redio inafika kwetu. Tuna redio moja tu ya mtu binafsi ambayo inaitwa Mashujaa. Kwa kuongezewa redio hii Radio Maria, kwa vipindi ambavyo nimevielezea, watu watakuwa na furaha sana, na naamini wokovu kwa Liwale yetu utaongeza, si Wakatoliki peke yake tu. Naamini watu wa dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali nao pia watanufaika. Kwa hiyo niwatakie wote mnaonitazama na mnaonisikiliza maandalizi mema ya ufunguzi wa Radio Maria hapa kwetu parokiani Liwale. Niwatakie afya njema, niwatakie mafanikio katika kila jema mnaolifanya katika kufikiria uinjilishaji wa neno la Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.